Mahospitali ya ubinafsi.
Na mtazamaji, tuelekee maeneo ya Bonde la Ufa ambapo kufuatia agizo la Rais William Ruto la kupanda miche na hususan katika kipindi hiki mvua inaponyesha katika maeneo mbalimbali nchini, Spika wa Bunge la Kaunti ya Uasin Gishu Philip Muigei anaongoza maspika wa eneo la kaskazini ya Bonde la Ufa katika upanzi wa miche eneo la Kapseret. Elvis Kosgei yuko maeneo yale na sasa tuungane naye atueleze. Elvis Kosgei, pengine kwa sasa shughuli hiyo imeng'oa nanga rasmi?
Naam, ni mchakato ambao umeanzishwa hapa katika eneo la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, na kama ulivyotaja maspika wawili kutoka kaunti ya Baringo na hii ya Uasin Gishu wamejumuika pamoja na maafisa wanaolinda misitu kuhakikisha kwamba wanalitekeleza lile agizo la Rais William Ruto hasa ya kupanda miche hasa katika kipindi hiki ambapo mvua inakunya katika maeneo mbalimbali ya humu nchini. Tutaanza naye spika wa kaunti hii ya Uasin Gishu ambaye ni Philip Muigei atupe tathmini mambo yako namna gani, na naona uko na mwenzako wa Baringo. Mchakato huu mbona mumeuanzisha?
Asante Elvis. Kwa majina naitwa Philip Muigei, speaker wa Uasin Gishu County Assembly. Leo tumekuja hapa na wadhamini wengine, that is other partners, and pia na viongozi wenzangu ili pia tujumuike na wananchi wa Kapseret na haswa Kapseret Forest, wananchi wenye the residents that are surrounding this forest. We have taken this initiative because our president, President William Ruto, has given a directive that in the next 20, 10 years, they need to have almost 5 billion trees. So we saw it fit as a speaker and as a county to initiate this process of planting trees. And this is where we start, Kapseret Forest. Kapseret Forest is one of the forests within the municipality of Eldoret. And that's why we want to make even Eldoret, you know, Eldoret soon will be a city. So we want to make Eldoret, Kapseret Forest, and specifically Eldoret, to be a beautiful county and the city. We have partnered with several stakeholders. We have the parastatals, we have the schools specifically. We don't want to plant trees. We just planting trees. We want to plant trees and cut the trees. We are providing the schools with maybe the chain links so that they can, we know we have several hindrances so that maybe the cows may eat the trees. So what we are saying is we want to plant trees and nurture them so that by the next almost 5 to 10 years, it's all trees. We want to make it almost 90 to 100% transition. We are giving the schools the trees. At the same time, we are giving them fencing materials so that by tomorrow we want all our trees to be 100%. Yes.
Na nimeona kwamba mmemhusisha vile vile spika kutoka kaunti ya Baringo, labda majukumu swala la mazingira na swala mengine.
It's not only
Na bila shaka mtazamaji, ni jukumu la kila mmoja wetu kupanda miche na hususan wakati huu ambapo mvua inaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Tukiachana naye Elvis pale Kapseret, turejee Pwani ambapo mwanahabari mwenzangu